When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Hallelujah. It's dripping with blood. Yes, it's dripping with blood. This Holy Ghost gospel, it's dripping with blood. The blood of disciples who died for the truth. This Holy Ghost gospel is dripping with blood. The first one to die for this Holy Ghost plan was John the Baptist, but he died like a man. Then came the Lord Jesus. They crucified him. He preached that the Spirit would save man from sin. There was Peter and Paul and John the Divine. They gave up their lives so this gospel could shine. They mingled their blood like the prophets of old, so the true word of God would honest be told. Then they stoned Stephen. He preached against sin. He made them so angry, they dashed his head in. But he died in the Spirit. He gave up the ghost and went to join the others, that life-giving host. The souls under the altar are crying, how long for the Lord to punish all that's done wrong? But there's going to be more who'll give their life's blood for this Holy Ghost gospel and its crimson flood. All together now. It's dripping with blood. Yes, it's dripping with blood. This Holy Ghost gospel, it's dripping with blood. The blood of disciples who died for the truth. This Holy Ghost gospel.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani sana, tulikuwa tumeshasahau kustopisha huku. Mungu awabariki sana kwa kuwa tena asubuhi ya leo tukiwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Sijui kama wadada na wandugu wana nyimbo za wokovu na tenzi ya roho. Zipo? Okay. Sisi wote tunatakiwa kabisa tuwe tuko sawa sawa. Basi haleluya. Asante Yesu. Chapatie Mungu. Ulishakuwa tayari. Haleluya. Mungu wetu wa ajabu sana.
Bwana yu mwema. Amen. Haleluya. Oh, asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Oh, tunakuabudu. Amen. Tunakuabudu. Amen. Tunakuabudu. Amen. Haleluya. Oh, Bwana yu mwema. Amen. Bwana yu mwema. Amen. Bwana yu mwema. Amen. Haleluya. Oh, asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Oh, Bwana yu mwema. Amen. Bwana yu mwema. Amen. Bwana yu mwema. Amen. Haleluya. Amen. Tutaomba sisi wote, na baada ya kumaliza kuomba tutamwalika mtumishi wa Mungu apate kutuweka sisi wote mikononi mwa Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, tunakuya tena mbele zako asubuhi ya leo Baba. Uliwasaidia wale ambao Baba walijitoa kwako, wakajiweka chini ya uvuli wako. Mungu wewe ukawavuvia kwa ajili ya wito wao waliojitoa Kristo. Ndiyo maana Mfalme, tuko mbele zako, tunakuomba utuoshe kwa damu yako, utusafishe Bwana Yesu, tupate kibali machoni pako, tupate kibali machoni pako, tuwe wenye kustahili Bwana Yesu. Wewe Mungu ambaye unayetosha, wewe Mungu mfariji wetu, wewe Bwana na Mwokozi wetu, utusafishe kwa damu yako, ututakase Seigneur Jésus, tuwe manukato mbele zako, tupate kibali machoni pako. Baba, utusamee makosa yetu, usamee wadada, unisamee na mimi, usamee na ndugu, usamee na watoto wetu Baba. Tuko mbele zako mfalme wa amani, tunahitaji Baba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi Baba, aanze pamoja nasi mpaka mwisho Kristo. Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, tunakualika mahali hapa Baba, tunahitaji moto wako Baba, tunahitaji Roho wako Mtakatifu, tunahitaji nguvu yako Baba, tunahitaji uwezo wako Baba, tunahitaji uwepo wako Baba, uwe pamoja nasi mfalme wa amani. Tunanyenyekea mbele zako tukikuhitaji Bwana Yesu, wewe ambaye ni faraja na matumaini yetu, wewe ambaye ni nguvu yetu, wewe ambaye ni maisha yetu, wewe ambaye ni uzima kwetu, wewe ambaye ni makimbilio yetu. Mungu wetu, tunakushukuru Baba na kusema asante kwa sababu umetujalia tena siku ya leo. Daudi alisema alikuwa na furaha alipoingia nyumbani mwa Bwana. Nasi tunashukuru Mungu kutupatia kibali hichi Baba, tuwe mbele zako Mfalme, kwa ajili ya kukuomba, kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kukutukuza, kwa ajili ya kukusifu. Asante Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Bwana na Mwokozi wetu. Acha nguzo ya moto Baba ipate kututawala na kutawala kila kitu Mungu, kwa sababu wewe unatosha na unastahili. Tunaomba na kukusifu na kushukuru mu jina la Bwana Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, amen.
Baba mtakatifu, mtakatifu,
Kweli Seigneur Jésus.
Wewe ambaye ulitupenda kabla ya misingi ya dunia, ulituchagua Mungu bila kufanya chochote kile.
Kweli Seigneur.
Wewe ulitujua Kristo kabla vyovyote vile vilivyokuwepo, na ukatuweka kuwa wana wako.
Asante Yesu Kristo. Mungu wetu wa ajabu.
Kristo, tunayo furaha kubwa ya kujua kwamba sisi ni wana Mungu, hata malaika, oh Mungu, hawana nafasi ya kwanza kama sisi. Baba, ulituumba ili tupate kukuabudu, na katika siku ya leo tunafika sasa mbele yako Baba. Biblia inasema kwamba oh Mungu, waabudu wa kweli wataniabudu katika roho na kweli.
Haleluya.
Na tunaamini Mungu umetutumia nuru katika wakati wa mwisho.
Asante Yesu. Mungu wa ajabu. Kweli Seigneur Jésus.
Umetutumia nuru ili tusipate kutembea tena katika giza.
Kweli Mungu wetu.
Ni sisi hao waumini wa kweli Baba, na kama ni hivyo Mungu, unapaswa ukonfahamu neno lako kwa siku ya leo, kwa kuponya wagonjwa katikati yetu, kwa kutuonyesha tena nguvu zako, kwa kutuonyesha kwamba uwepo wako uko pamoja nasi.
Haleluya. Haleluya. Merci Seigneur Jésus. Kweli Mungu wetu. Asante Yesu Kristo Baba. Kweli Seigneur. Kweli Mungu wetu.
Utuongoze katika nyimbo, utuongoze katika mahubiri, utuongoze kwa lolote lile litakalofanya, ili wakati tutarudia nyumbani tupate kusema hatukuja kupoteza muda wetu.
Asante Yesu Kristo. Kweli Seigneur. Asante Yesu.
Wanadamu wanatafuta kila wakati kuangalia wapi wanapaswa kupata amani. Mungu, sisi tumejua kwamba amani inapatikana kwako, kwa maana neno la Mungu linasema ni wewe mfalme wa amani, ni wewe mwenye nguvu, nasi tunahitaji nguvu.
Haleluya. Asante Yesu. Kweli Seigneur. Haleluya. Ndio.
Ni wewe mwenye mali.
Kweli Yesu.
Oh, dhahabu na fedha ni vyako. Hakuna chochote kile ambacho kipo duniani ambacho kiliumbwa kwa ajili ya mtu mwingine, bali vyote viliumbwa na wewe na kwa ajili yako. Ndio maana tumejileta mbele yako Senyere Yesu, tukisema kwamba hatuna lolote, tunahitaji wewe ukuje uchukue usukani. Acha wewe peke yako upate kutenda, acha wewe peke yako Mungu upate kuinua mioyo ambayo inarudi nyuma, wewe peke yako upate kulisha miili yetu, kwa maana tunakuja tuna njaa, tunahitaji kula kwako, tunahitaji kunywa maji ya uhai.
Kweli Seigneur Jésus. Mungu wetu wa ajabu Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu wetu.
Wakati ulikutana na yule mwanamke Msamaria, ulimwambia ukikunywa maji ambayo yatatoka kwangu hautasikia kamwe kiu.
Asante Bwana wetu. Haleluya.
Nasi tunakuja kukunywa maji ili tusisikie tena kiu, kiu ya dunia, kiu ya vitu vya dunia, kiu ya pesa, kiu ya hivi na hivi.
Haleluya. Merci Seigneur Jésus. Asante Mungu wetu. Kweli Yesu.
Oh Mungu, wewe peke yako tuweke kuwa wenye kurizika, kwa maana yeyote yule aliye na wewe anarizika.
Amen. Oh yes.
Nabii akasema Roho Mtakatifu ni kile ambacho kinarizisha mwili wa mwanadamu.
Amen, amen, amen. Asante Yesu. Haleluya.
Shusha Roho Mtakatifu ndani ya mwili wetu ili tupate kurizika siku ya leo, ili tupate kujiona kwamba tumerudia tena katika shamba la Edeni, kwa maana ndipo mwanadamu alirizika, pale ambapo aliambia wewe simba simama, wewe fulani kaa hapa, ndiyo hapo mwanadamu anarizika.
Amen. Kweli Yesu. Kweli Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Haleluya. Kweli Yesu. Ndio. Asante Yesu.
Na hiyo ndio ujumbe wangu, hiyo ndio ujumbe wa ndugu yangu, na hiyo ndio ujumbe wa dada yangu.
Kweli Yesu. Amen. Amen. Amen.
Tunahitaji kurudia katika Eden, tunahitaji kuwa na nguvu, kusimama hapa kama wenye nguvu, kwa maana ulisema ulimwengu unatuangalia kama wasio na lolote, lakini sisi ndio wenye vitu vyote.
Kweli Yesu. Asante Yesu. Kweli Yesu. Asante. Amen.
Baba, tunahitaji katika siku ya leo kila pepo, kila aina ya pepo chafu, kila chochote kila iendani na wewe, tuweke chini ya miguu yetu, ili wewe peke yako upate kuonekana.
Kweli Seigneur Jésus. Haleluya. Amen, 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 amen.
Roho Mtakatifu atambe mahali hapa, aongoze ibada, aongoze wandugu wenye wako njiani, aongoze na wengine wako nyumbani, aite na wale ambao wameshuka nyuma, aweke nguvu ndani yetu.
Kweli Yesu Kristo. Haleluya. Ndiyo Seigneur. Amen. Oh Seigneur Jésus. Haleluya. Kweli Yesu Kristo. Ndiyo Seigneur Jésus. Amen, amen.
Tunaomba na kuamini kwamba tukiomba tayari umeshatupatia.
Kweli Yesu. Oh Seigneur Jésus. Amen.
Asante kwa maana watosha.
Oh Seigneur Jésus.
Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Ndiyo, tutafungua nyimbo ya wokovu nambari 35. Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema inang'aa kila siku. Roho Za wokovu hizo. Basi tunakamata namba ya 113 na moja kwa moja tutatosha sadaka na vikumi. 113.
Amen.
113. Ndugu atatusaidia kunani moja kwa moja, atatusaidia kunani hapo. Amen. Mungu akubariki ndugu. Sawa. 113. Msalabani mwa Mwokozi alijitoa kuniokoa. Sauti. Musa. Ena nayo. Oh, sauti. Msalabani Mwokozi wangu alijitoa kuniokoa, na damu yake alimwagika kwa ajili yangu kuniokoa. Samahani kwanza, sauti iko sawa jamani? Msalabani Mwokozi wangu alijitoa kuniokoa, na damu yake ilimwagika kwa ajili yangu kuniokoa. E Goligota, e Goligota, e Goligota, alipoteswa Bwana Yesu. E Goligota, e Goligota, e Goligota, ilipoteswa Bwana. E Goligota, e Goligota, e Goligota, alipoteswa Bwana Wakati mmoja tunaimba za wokovu. Basi acha tukamate tenzi ya rohoni nayo, tenzi ya rohoni namba 89. Leo pambio zetu ndo hizi. Siku zote ziko tofauti tofauti. Tusisahau nani tenzi za rohoni. Labda sauti yangu njoo sasa hivi iko shida kabisa, mpaka nikakunywa na chai. Mara nyingi wadada wanasema ninapanda sana sauti hiyo. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifia kwa Kalvari. Rehema, rehema, bure na neema, Acha tuimbe sasa pambio moya kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Oh, nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Oh, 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 nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Oh, nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Badilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Badilika ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Badilika ni Yesu. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Badilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Badilika ni Yesu peke. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Badilika ni Yesu. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Badilika ni Yesu peke yake. Haleluya! Ni Yesu peke yake asiyebadilika. Mwanadamu anabadilika badilika. Karibu ndugu, na Mungu akubariki.
Neema bure na neema, samana una.
Pewa ndipo aliponifungua Kalvari.
Haleluya. Neema, neema
Neema bure na neema, kwa maana nolipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Baba. Bwana Ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishuka juu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Oh, neema, neema, bure na neema, oh, ndipo aliponifungua Kalvari. Oh, neema, neema, bure na neema, msamaha nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sisi tulikuwa watu wa kwenda kuzimu.
Oh, we are not the people for going on hell.
Tulikuwa watu wenye hatukuwa na pa kwenda.
Oh, we was the people who we don't know where we can go.
Ayubu anasema, alikuwa na waza, anasema hivi, hivi miti ikikatwa,
He said, oh, if it,
if the tree are cut,
oh, wakati miti ikikatwa,
they still have life.
oh, ina haina maisha.
Even though you cut the tree, the tree will still grow.
Kama unakata mti, oh, mti itaota tena.
But what about the life of human being?
Oh, iko wapi maisha ya mwanadamu?
Unaona mwanadamu akikufa,
Oh, wakati mwanadamu, when somebody died,
mtu anakata matumaini.
oh, he lost the believing.
Wandugu wanakata matumaini.
Oh, the brother said,
Na kuna wakati sisi Waswahili tunasema amepotea.
oh, this is Swahili people. Oh, we say he lost.
Katika Kibembe wanasema mtoto wa fulani ameharibika.
And in Kibembe, oh, the son for somebody is broken.
Amen.
Amen.
Siku mwenyewe mkubwa yetu wa kwanza mwetu alifariki, baba yangu akaamka asubuhi hapo analia.
When the firstborn for us died, oh, my father, he wake up in the morning and he cry.
Kwa mara ya kwanza sijamwona analia.
The first time I never see him cry.
Akasema mkubwa yako ameharibika.
Oh, he said my brother is going in the bad way.
Ya, nashindwa kusikia hiyo neno ilinigusa sana.
Oh, he was touching me in my heart.
Grand Timotheo ameharibika
Oh, Brother Timothy is lost.
na mtoto wa mkubwa yake, lakini alikuwa kama vile mkubwa yetu wa damu.
And the son for his brother, he was a blood son.
Juu baba alikuwa anampenda sana.
Because my father loved him so.
Lakini angalia ile neno, mkubwa yako ameharibika.
Oh, your brother is lost.
Unasikia mpaka kifo boka.
Oh, and you feel, something is not going good.
Kumbe mtu amekufa ameharibika.
Oh, somebody died, he's broke.
Lakini Frère Branham naye alikuwa hivyo hivyo.
Now, oh, Brother Branham was the same thing.
Anajiuliza sasa kifo
And we say, oh, if somebody died, oh, it's what?
ni nini kabisa? Lakini kwa neema mtu mmoja Jesus Christ alikufa
But, oh, one person, oh, Yesu Kristo,